Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kinakujia muda kama huu, kimebeba unwani fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi 8 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ilikuwa ni sawa na mwaka 83 Hijiria. Wanasema mwaka kama huu ndio alizaliwa kijana ambaye ilikuwa ni katika wale ambao watoto waliozaliwa na masahabi, Maulid Jaafar as-Sadiq, Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ulida bil Madina al-Munawwara, alizaliwa Madina Munawwara siku kama ya leo ya mwezi 8 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ulikuwa mwaka wa Kiislamu, kalenda ya Kiislamu ulikuwa ni mwaka 83. Alikuwa ni mashuhuri sana huyu kijana katika elimu mbalimbali. Alichukua elimu kwa wanawazuoni mbalimbali ambao wameweza kutajwa, lakini katika baadhi ya wale waliotajwa ni Ubaidillah bin Abi Rafi na Urwa ibn Zubair na Ata bin Abi Rabah wa Muhammad ibn al-Munkadir, ambao hawa wanahesabika ni vichwa katika taaluma ya dini mbalimbali. Lakini vile vile na yeye aliweze tatalmadha ala Jaafar as-Sadiq kathiru min al-a'immati al-kibar, lakini na yeye vile vile alifundisha ambao baadaye kawa ni wanachuoni wakubwa tena wengi. Mmoja wapo katika baadhi ya watu wasema fi muqaddimati Abu Hanifa an-Nu'man, katika wale wa mwanzo ambao wanahesabika walichukua elimu kwa Jaafar as-Sadiq ambaye alizaliwa siku kama ya leo. Tumetaja baadhi ya mashehe zake, lakini twataja sehemu ya pili wanafunzi wake alioweza kuwasomesha kama vile Abu Hanifa an-Nu'man ambaye amekufa mwaka 150 Hijiria, na Malik bin Anas al-Mutawaffa mwaka 179, wa Ibn Musa al-Kadhim al-Mutawaffa, na mtoto wake Musa al-Kadhim ambaye alikufa mwaka 183. Wahadatha anhu kathiru min a'immati al-hadith, na kuna wanawachuoni wengi wa hadithi ambao wamepokea hadithi kama vile Yahya ibn Sa'id al-Ansari wa Abu Ishaq wa Sufyan al-Thawri wa Shu'ba bin Hajjaj wa Yahya al-Qattan. Hawa ni katika wanafunzi waliochukua taaluma kwa Jaafar as-Sadiq ambaye amezaliwa siku kama ya leo. Vile vile ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya mambo mbalimbali ambayo tuyazungumzie, tumzungumzia Ibn Majah, mwana wa chuoni wa hadithi, bingwa wa hadithi, katika wale ambao wanahesabika ni hadithi zao, vitabu vyao vimekusanya hadithi mbalimbali, zimeweka sheria na ahkam, hadithi ambazo amezipokea na kuzikusanya kwenye kitabu chake. Imam Ibn Majah huwa Abdullah ibn Muhammad ibn Yazid Ibn Majah, ambaye yeye amezaliwa Qazwin mwaka 206 min al-Hijra, na yeye ndiye aliandika kitab As-Sunan na Tarikh na Tafsiri na Hafidh Qazwin fi asrihi. Maanake alikuwa ndio hafidhi wa eneo la Qazwin ambapo ni eneo maalumu. Alikuwa ni mtaalamu mkubwa, ndio hafidh wao. Kiambo hafidh ni cheo cha mtu aliyokuwa amefikia katika level ya hadithi. Imamu Ibn Majah alikufa siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anamsema Abu Ya'la akimtaja huyu Imam Ibn Majah asema thiqatun kabir, yani ni mkweli, tena ni katika wanawachuoni wakubwa, muttafaqu alayhi, yani wamewafikiana wanawachuoni katika elimu yake, muhtajun bihi, yani maneno yake yanabebwa, yani manake yanafanywa ni hoja. Lahu maarifatu bil hadith wa hifdh, anatambulika kwamba ni mwanachuoni, anatambua hadithi vizuri na ni hafidh. Irtahala ila al-Iraqaini wa Makka wa Sham wa Misr wa Rai, alisafiri maeneo mbalimbali kwenda kutafuta elimu. Waqala Hafidh bin Muhammad at-Tai, raaitu Ibn Majah bi Madina Qazwin, nimemuona huyo Ibn Majah katika mji wa Qazwin. Tarikhan ala rijali wal amsar ila asrihi wa fi akhir yahuttu sahibahu Jaafar ibn Idris mata Abu Abdullah yawm al-ithnain. Asema alikufa huyo baba wa Abdullah, anamkusudia huyu mwanachuoni Ibn Majah. Wadufina yawm thulatha, akazikwa siku ya Jumanne, ilikuwa ni mwezi 8 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na mwaka 223. Wasalla alayhi akhuhu Abu Bakri, na akamswalia kaka yake ambaye anaitwa Abu Bakri. Watawalla dafnu akhawahu Abu Bakr wa Abdullah wa ibnuhu Abdullah, wakabeba majukumu ya kusimamia mazishi mpaka kumalizika, kaka yake pamoja kaka yake mkubwa na wengine na mwanawe Abdullah. Huyu anatajwa ni mwanachuoni Ibn Majah na mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya. Ilikuwa natamani nitaje kitabu chake ambacho kimekuwa ndicho kila mwanachuoni na kitabu maalum hutambulika kwa kitabu hicho na juhudi zake zinaonekana hapo. Siku kama ya leo ya mwezi 8 ndipo alipokuwa kazaliwa Jaafar as-Sadiq, ambaye anahesabika ni katika sulala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika ile twasema nasaba inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa. Na wakati mwingine utakujua kama ni mwanachuoni mkubwa, angalia wale aimatul madhahib, wale wanawachuoni wa madhhabu kama vile Imamu Abu Hanifa ambaye anahesabika ni mwanachuoni mkongwe, anahesabika ni mwanafunzi wa Jaafar as-Sadiq ambaye amekufa mwaka 150. Lakini achana na huyo, njoo na mwanachuoni mwingine Imamu Malik rahimahullah, ambaye ni katika wanawachuoni wakubwa, ahadu aimatul madhahib al-arba. Lakini hata yeye pia Imam Malik rahimatullahi alayhi amesoma kwa mwanawachuoni huyu ambaye ni Jaafar as-Sadiq. Hii ndio inaonekana elimu yake kubwa aliyokuwa nayo. Lakini yeye kiupande wake ukiangalia watu ambao ameweza kuchukua taaluma kwao, akachukua taaluma kwa watu wengi, tena wanawachuoni wakubwa wakubwa, mmoja wapo akiwa ni Urwa ibn Zubair, Ubaidullah ibn Rafi, Urwa ibn Zubair, Ata bin Abi Rabah, Muhammad ibn Muktazungumzia kizazi ambacho kimechukua elimu kwa masahabi, kimechukua elimu. Tunapozungumzia Ata, Ata ameishi na masahabi. Ukizungumzia Urwa, ukimzungumzia Muhammad bin Munkadir, tuzungumzia tabaka kubwa lile la baadhi ya matabi ambao wameweza kuwa ni katika matabi wakubwa, wamechukua ilmu kwa masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaonekana vile vile kama tasala bi Ibn Shihab az-Zuhri ahadu fuhul al-ilmi, vile vile alivyokuwa na mafungamano makubwa na mwanawachuoni ambaye Shihab Din az-Zuhri ahadu fuhul al-ilmi, anahesabika ni moja katika mashujaa wakubwa katika elimu. Tatalmadha ala yadayhi wa min shuyukhi fi al-hadith, akachukua elimu mbalimbali kwa wanachuoni ambao aliweza kuwa nao. Kwa hiyo akatajwa idadi ya wanafunzi wake aliokuwa nao, tukawataja hao wanachuoni aimatul madhahib al-arba'a, lakini wengine kama vile Yahya bin Said al-Ansari wa Abi Ishaq wa Sufyan ath-Thawri. Na Sufyan ath-Thawri anahesabika elimu yake kama wanavyomtaja ni katika ile tabaka la ambao walikuwa na madhahib, isipokuwa inawezekana tu kila mmoja Mwenyezi Mungu ajalie elimu yake inazagaa kiasi gani. Lakini tukimtaja Sufyan ath-Thawri tutataja tabaka la ile elimu waliokuwa nayo kina Imamu Maliki na kina Imamu Shafi na kina Imamu Abu Hanifa na kina Imamu Ahmad rahmatullah alayhi. Ndugu yangu mtazamaji, siku kama ya leo ya mwezi 8 kulitokea matukio makubwa hayo. Moja ni tukio la kuzaliwa mwanachuoni mkubwa, lakini siku kama ya leo pia ndio siku ya kufa mwanachuoni mkubwa ambaye ni mwanachuoni Ibn Majah, ambaye ana mengi ambayo alikuwa anataka tujifunze kwa kupitia kitabu chake cha Sunan ya Ibn Majah, ambayo ameweza kuyaandika mengi na kuweza kufaidisha mengi kabisa katika umma wa Kiislamu. Ndugu yangu mtazamaji, mambo ni mengi, lakini vile vile katika baadhi ya matukio ni Hisaru Dhahir Bebros, katika baadhi ya mambo ambayo tunayozungumza siku kama ya leo ndiyo ambayo kuliweza kufanyika hisari ya Akka, moja katika baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa katika maeneo ya Dimashq ambayo ni maeneo ya Sham. Waislamu walikuja wakatangiza na kutaka kuingia katika jihadi fi sabilillah katika eneo ambalo lilikuwa linaitwa Akka. Akka ni katika maeneo ya Dimashq ambayo ni maeneo ya Sham. Na hii hasa maana jamaa min al-Franj tughiru fi al-layli ala al-muslimin, kulikuwa na kikosi cha Ifranji ambao watu ambao sio kwa Waislamu, wasiokuwa katika sio Uislamu tu, ulikuwa kazi yao ni kutoka kila siku usiku na kufanya kupora mali za Waislamu, na ilikuwa wakitoka eneo hilo. Kwa hiyo Waislamu wakaenda wakautangiza mji huo wa tatawara wa huwa tartadi thiyab almuslimin, lakini wao wanavaa nguo za Waislamu, wanakwenda kufanya uhalifu alafu wanarudi. Kwa wale Waislamu wakaenda kuutangiza mji, hasatan istataat iqtinasihim baada an kanu yantaliquna min Akka hawala alfranj almuqimuna fi Akka darb almuslimin, na wakajaribu wale wa eneo pale ambao sio Waislamu kuweza kuwapiga Waislamu, lakini mwisho wa yote ikaja ikawa Waislamu wakajapata nusra na wakaweza kuufungua ule mji, ikawa ni mji wa Kiislamu. Wakati mwingine Waislamu wanaingia katika baadhi ya maeneo kwa sababu ya kueneza Uislamu, lakini pia wakati mwingine kwa sababu ya eneo hakuna nidhamu ya watu kuweza kuwazuia wachafu wao. Biidhnillahi taala, mpaka hapa itakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.